Karibu sana popote pale ulipo mwana michezo, tunakufahamisha taarifa mbalimbali na hivi sasa tuko pale Jangwani. Unafahamu kuhusiana na taarifa ambazo zinaenea kwa kasi sana hivi sasa mitandaoni kuhusiana na kocha wa Young Africans Sports Club. Huyu si mwingine ni Mohamed Nasreddine Nabi, kuhusiana na yeye kuweza kuondoka mwishoni mwa msimu. Vipi kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, nyota kabisa wa klabu ya Young Africans, nyota ambaye ana mabao mengi mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, halikadhalika michuano ya kombe la shirikisho. Vipi kuhusiana na nyota mwenye nyota zake ambaye ni Tuisila Kisinda TK Master, na kuja kukufahamisha hapa kuhusiana pia na Bernard Morrison BM3. Tunazo taarifa hizi, karibu sana popote pale ulipo. Hizi ni transfer update na kuja kukufahamisha hapa ili uweze kuungana nasi hivi sasa. Hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kuendelea kuzipata habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, si vinginevyo ni hapa nyumbani Tanzania, nje pia unazipata kupitia hapa. Kupitia Mwanahabari siku ya jana, Ricardo Momo almaarufu mzee wa Kudere aliweza kudere kuhusiana na Mohamed Nasreddine Nabi. Tunaanza na hii sasa. Aliweza kuzungumza kuhusiana na Mohamed Nasreddine Nabi, na kubwa kuliko ambacho aliweza kukizungumza siku ya jana ni kuhusiana na kuondoka kwa mwamba kabisa ambaye ni Mohamed Nasreddine Nabi, kocha wa klabu ya soka ya Young Africans. Tukiweza kufungua kodi zake, akiweza kuzungumza kuhusiana na kocha huyu, anasema kwamba aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja, yani ile contract yake ambayo aliweza kuirenew ilikuwa ni ya mwaka mmoja, na sote tunafahamu kwamba mikataba ya hapa nyumbani Tanzania kwa vilabu vyetu mara zote imekuwa ni miaka miwili miwili, lakini mwamba alipewa mwaka mmoja. Ni kutokana na Young Africans wenyewe walikuwa hawamwamini ama hawaamini kile ambacho atakwenda kukifanya, lakini hivi sasa amekuwa ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa magumu sana kwa Young Africans, na inaonekana kwamba hivi sasa kuna ofa nyingi sana ambazo zinamfuata Nasreddine Nabi. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu kwa viongozi wa Young Africans kuweza kumtuliza pale Jangwani Young Africans, na inaelezwa kwamba viongozi wa Young Africans wanafanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba wanambakisha kocha huyu pale Jangwani kwa sababu ofa zimekuwa ni nyingi sana. Hii ni kwa mujibu wa mzee wa Kudere Ricardo Momo. Lakini ukitazama back in then kwamba kocha huyu wa Young Africans amekuwa na ruma nyingi za kocha huyu kuhitajika na vilabu vya nje, na of course ameonyesha kiwango kikubwa sana mpaka hivi sasa. Young Africans inatazamwa kama miongoni mwa vilabu vikubwa hapa barani Afrika kwa hivi sasa kutokana na kile ambacho wanakifanya na wanaendelea kukifanya kwenye michuano ya Afrika. Sawa. Kwa hivyo inaelezwa kwamba vilabu vingi hivi sasa vinamtolea macho kutokana na klabu ya Young Africans yenyewe imekwisha jitangaza kama klabu kubwa hapa barani Afrika na vitu kama hivyo, kubwa hapa Tanzania na klabu kubwa barani Afrika. Ni vilabu gani ambavyo vinamhitaji? Taarifa za ndani zinaeleza kwamba mabingwa kutoka pale nchini Misri, hawa ni mabingwa mwaka 2021-22 wa ligi kuu ya pale nchini Misri, Zamalek Sports Club, ambayo bila shaka haifanyi vizuri sana kwenye msimu mpaka hivi sasa wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya soka pale nchini kwao Misri. Wanamtaka kocha huyu kwa ajili ya kwenda kuimarisha majeshi ya klabu hii ya soka ya Zamalek Sports Club. Yes, taarifa ziko hivyo kwamba Zamalek ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinamhitaji Mohamed Nasreddine Nabi. Sawa, taarifa ziko hivyo. Sasa klabu nyingine ambayo inamhitaji ni klabu kutoka pale nchini DRC Congo. Hii si nyingine ni klabu ya soka ya TP Mazembe Englebert kutoka pale nchini DRC Congo. By then matokeo yao mpaka hivi sasa hayako vizuri sana, japo ligi ya soka pale nchini Congo ndo kwanza picha linaanza, lakini matokeo yao si mazuri sana, si sawa na misimu iliyopita, na inaelezwa kwamba Moise Katumbi, rais wa klabu ya soka ya TP Mazembe, anataka kujenga TP Mazembe ile ambayo tunaifahamu. Kwa hivyo kwenye ile Ambayo wanataka kuifanya, wanataka wamuhusishe kocha Nabi ambaye bila shaka amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Vilabu pia, baadhi ya vilabu kutoka pale nchini Tunisia inaelezwa kwamba pia wanamtaka Mohamed Nasreddine Nabi. Kibarua cha Nabi tumekifunga hapo. Zote hizi ni tetesi kuhusiana na mkataba wake pia. Kuhusiana na mkataba wake tumefahamishwa na mzee wa Kudere kuhusiana na yeye kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni. Sasa picha lingine liko wapi? Picha lingine ni kwa Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele mpaka hivi sasa anaongoza ligi ya soka Tanzania bara, top scorer akiwa na magoli yake 16, sawa. Lakini pia kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika, I mean, hili ni kombe la shirikisho, anaongoza akiwa na magoli 5. Jambo hili limewashtusha wengi, I mean, na vilabu vikubwa vikubwa barani Afrika vimekuwa vikionyesha interest na mshambuliaji huyu, na tunafahamu sote kwamba ukame wa washambuliaji umekuwa ni mkubwa sana, si tu barani Afrika, si Tanzania, lakini duniani kote. Washambuliaji wale natural central forward ama natural strikers wamekuwa ni adimu sana, na jambo ambalo pia limekuwa likiwafanya washambuliaji kuwa ghali zaidi duniani. Tumeona mpaka leo Zlatan Ibrahimovic miongoni mwa nambari 9 hatari sana, bado anakitwanga, lakini nambari 9 ukizungumza hivi sasa duniani utazungumza kina Haaland, utazungumza Robert Lewandowski, utazungumza Benzema, lakini kwa hapa nyumbani huwezi kumwacha Fiston Kalala Mayele. Of course ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana hivi sasa barani Afrika kulingana na namna ambavyo amejitangaza kwenye kombe la shirikisho. Sasa Al Hilal wana direct interest na Fiston Mayele na wamekuwa hawafichi hili. Kwa mujibu wa George Job wameweza kufichua hili kwamba wamekuwa wakiweka interest zao hadharani, na jambo ambalo pia limewavutia mabosi wa pale kwenye klabu ya soka ya Al Hilal kulingana na kiwango chake, na inaelezwa kwamba wameweka kibunda kirefu, wameweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba wanampata nyota huyu, lakini shida kubwa ni kuhusiana na machafuko ambayo yako pale Sudan na vitu kama hivyo. Utafahamu kwamba Al Hilal wameweka pale kambi pale kwao, I mean pale nchini Misri na vitu kama hivyo, lakini Edo Kumwembe aliweza kufichua pia kwamba endapo klabu yoyote kimtaka bado lazima watoe milioni zao, I mean watoe bilioni, kuanzia bilioni na vitu kama hivyo. Mambo yako hivyo. Sasa kwa upande mwingine ni upi? Kwa upande mwingine ni wa TK Master. Of course TK Master amekuwa hana kiwango kizuri sana ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa. Tunafahamu kiwango chake kimekuwa si kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikitaka, na kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba huenda Young Africans Sports Club wakaachana naye mara baada ya kuweza kumalizika kwa msimu huu mwaka 2023-2022. Mara baada ya kumalizika kwa msimu, Young Africans wataachana naye na kuweza kumpa nafasi kijana mdogo ambaye ni Dennis Nkane. Vipi kuhusiana na Morrison? Taarifa ziko hivyo, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa msimu huu. Yes, hizo ni transfer updates kutoka Jangwani. Hakikisha unaendelea kutufuatilia, subscribe kwa habari nyingi zaidi.